Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa ba'd. Tayyib. أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز، فأهلا وسهلا ومرحبا بكنا. بل نرحب كل من يرغب التعلم باللغة العربية، نقول له أهلا وسهلا ومرحبا به في هنا في مركز الاجتماعي كيدوتي زنجبار. كما هي العادة أو اليوم إن شاء الله سنكون بالترجمة، لكن هذه الترجمة يختص بشخصين شخصين، بمعنى ستأتي في الأمام إن شاء الله، والأخرى أي والآخر يقول إما باللغة العربية والآخر يفسر أي يترجم باللغة العربية إما السواحلية. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم إن شاء الله. نعم نعم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa haluk?
Bikhairi walhamdulillah.
Kwanza ngoja mwalimu hata sijafahamu, kwanza toa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana huna litarjama. Ismi Hadia.
Jina langu ni Hadia.
Aishu fi qaryati Kidoti.
Naishi kijiji cha Kidoti.
Jitu huna liataallama lughata al-arabia.
Nimekuja hapa kwa kujifunza lugha ya Kiarabu.
Lianni lughata al-arabia uhibbu hubban jamma.
Kwa sababu lugha ya Kiarabu naipenda kwa mapenzi makubwa.
شكرا إن شاء الله اجلس. نعم نعم،
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wakaftu litarjama. Tasema
Ma ismuka?
Ismi Pabu.
Sharabtu shaya.
Nimekunywa, umekunywa chai.
طيب، إن شاء الله كما هي العادة قبل الشرح إن شاء الله نكرر معه ثم نعود ثانيا للشرح. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة اللاد، مقطعات الكلام، مقطعات الكلام. الشاي للضيوف، الشاي للضيوف. حسن حظ، حسن حظ. سوء حظ، سوء حظ. أهطل المطر هناك، أهطل المطر هناك. طلب مني، طلب مني، طلبت مني. أشتغل بالصيادة، أشتغل بالصيادة. تاه في الطريق، تاه في الطريق. غلبني النعاس، غلبني النعاس. ضيافة، ضيافة.
Bajjala, bajjala, azama, azama. طيب، بعد أن نكرر مع الآن إن شاء الله ندخل مباشرة في شرحنا. Kwa hiyo baada ya kukariri kwa pamoja hivi sasa tuingie moja kwa moja kwenye sharhi yetu. Walyamu mazilna ba'du fi muqatta'ati al-kalami, bado tuko kwenye vipande vya maneno, ay ibara al-qasira allati satusaiduna fi istita'i at-tahadduth al-lugha al-arabiyya bi asra'i waqtin mumkin. Mafhum? طيب، كلكم الشاي للضيوف. طيب، هنا معنى هذه العبارة مكونا بكلمتين فقط، ibara ambayo imeundwa kwa maneno mawili au ila thalathi kalimati, mpaka maneno matatu ukiingiza na harfu ya jari allamu. Ashayu, chai, tusemeni ashayu lildhuyuf, chai ni ya wageni. Pengine kaja mtu anataka chai na chai yenyewe iliyobakia pengine ni haba, kwa kumwambia ashayu lildhuyuf, chai hiyo ni ya wageni, yani lildhuyufi, kwa ajili ya wageni. Hii lam harfu ya jari mara nyingine inatumika kwa milki au milikishi. Mfano lillahi ni vya Mungu, ma fi samawati. Kwa hiyo ashayu lildhuyuf, chai ni ya nani? Ya wageni. Ahadha shayu li, hii chai ni yangu mimi. Naambia la, ashayu lildhuyuf, chai ni ya nani? Ya wageni. Au liluyufi, kama unataka kusema wageni wangu. Kwa hiyo kwa mfano a'adattu shaya lildhuyuf, nimeandaa chai kwa ajili ya wageni. Kwa ashayu lildhuyuf, tayari hapo eh? Na kama itakuwa ni alqahwatu, kahawa au kinywaji cha aina yoyote, au alasiru, mfano alasiru juisi, lildhuyuf ni ya wageni. Tafahamiana hapo eh? Hakadha. Tayib, nantakilu min huna, tunaondoka hapo. Kullukum husnu hadhin suu hadhin. Maana kalimatani mutaqaribatani fil maana, tuna maneno mawili yanakaribiana kimaana. Husnu hadhi maana yake bahati nzuri, suu hadhi bahati mbaya. Tayari hapo eh? Husnu hadhin, ukisema husnu hadhi au li husni hadhi, kwa bahati yangu nzuri, kana kadha kadha kadha, pengine ilikuwa kitu fulani fulani. Kwa husnu hadhin, hadhi ndo bahati eh? Tayari hapo. Hadhu hasanu, ukimwambia mtu hadhuka hasanu, bahati yako ni nzuri. Mafhumu? Tayib, husnu hadhin, bahati nzuri, suu hadhin, bahati mbaya. Mafhumu? Tayib, kullukum ahatala almatar hunak. Na maana filu hatala lil istifham, ni kwa ajili ya kuuliza, si ndio? Je, kwa maana hata ukiweka hal haina tatizo. Hal hatala au ahatala. Ahatala almataru, je, imenyesha mvua? Hunaka, huko. Pengine unawasiliana na mtu, tatahaddathu ma shakhsin wa huwa fi Arusha, pengine unazungumza na mtu huko Arusha. Ya akhi, mumkin baada taslimihi, ay baada salam, ay baada tahiyatihi, baada kumwamkia. Unasema ahatala almatar hunaka, mvua imenyesha huko. Hatala kwa maana nazala, eh? Anazala almatar. Kama ni hatala, mudhari yake hatala ya hatilu. Mfano kama unataka utumie, unamuuliza hivi sasa, mvua inanyesha? Ayahatilu almataru, yahatilu ndo inanyesha hivi sasa, mudhari, si ndio? Ayahatilu almatar hunak au ayujadu almatar hunaka, mvua iko huko? Naam, yujad kathir, iko nyingi tu. Ayahatilu almatar, ina hapa yahatilu inanyesha kama ni hivi sasa. Hatala hapa ni fi'il madhi, muda uliopita. Kwa hiyo hatala almataru, mataru ndo mvua, hunaka huko au hunalika unaweza kutumia. Mafhumu? Naam. Ahatala almatar hunalika, naam hatala. La, ma hatala, bado haijaja, au lam yahtil, bado haijanyesha. Mafhumu? Kullukum talaba minni. Talaba ikiungana na neno minni, talaba minni ina maana kama mbili. Talaba minni, kuna kitendo kile cha kuagizishia kitu. Mfano labda ukienda sokoni nichukulie pengine labda mbatata, nichukulie pengine tungule, nichukulie pengine labda vitunguu. Kwa hiyo talaba minni kaniagizishia, ndo kanitaka. Talaba minni kama mara nyingine kaniomba, kwa maana kaniagizishia. Talaba minni samak, kaniagizishia samaki. Man talaba minka samaka, nani kakuagizishia samaki? Talaba minni Talaba minni sadiqi, kaniagizishia rafiki yangu. Tayari hapa eh? Kwa talaba minni ndo matumizi yake. Kullukum ashtaghilu bisiyadati. Tunao filu ishtaghala. Ishtaghala amejishughulisha, kwa maana nyingine amefanya kazi. Tayari hapa ashtaghilu, nafanya kazi kwa Kiarabu hicho pia cha kitaalamu. Tayari hapa ashtaghilu, ashtaghilu bisiyada, najishughulisha na uvuvi. Siyadati masdari ya filu swada. Swada amewinda ima amevua baharini. Swada, swada ya swidu, mudhari yake ya swidu, anafanya nini? Anavua. Swid vua, swiadatun kuvua, au ina masdari mbili swaidu pia. Kwa sababu ipo aya uhilla lakum saidul bahri, imehalalishwa kwenu kuvua baharini, kuwinda, kwa maana swaidu au swiadati zote zinatumika. Kwa ashtaghilu biswiyada, najishughulisha na uvuvi. Ina maana hili ni jawabu la mtu, madha tashtaghilu ya akhi, unajishughulisha na nini? Ashtaghilu biswiyada. Kwa hiyo hapa nataka kila mtu atunge sentensi yeye anajishughulisha katika maisha na kazi gani. Mathala ana ashtaghilu bitaallumi wattaalim, mwingine anasema anajishughulisha na kusoma na kufundisha. Naam, nabda bika ya ukhti Hadia, madha tashtaghilina anti, wewe unajishughulisha na nini? Naam, naam, irfa'i sautak. Ashtaghilu, naam, biziraa. Ashtaghilu biziraa, najishughulisha na nini? Kilimo, si ndio? Biziraa, yani hapa unataja zile kazi, ziraat, kilimo, si ndio? Naam, ukhti Nezuma, madha tashtaghilina anti? Naam, naam, ashtaghilu bisinaati, sinaati, ufundi, si ndio? Inshallah. Naam, ukhti Nachumu, madha tashtaghilina anti? Naam, naam, Ashtaghilu binini? Bitaallum, bitaallum, kwa kusoma, tayari hapo kujifunza. Naam, ukhti Aisha, madha tashtaghilina anti? Bitalabil ilmi. Naam, ukhti Nachumu athania, madha tashtaghilina anti? Naam, naam, biziraa au bitaallum, bitaallum. Naam, ukhti Mavua, madha tashtaghilina anti? Naam, ashtaghilu bilkitaba au bilkitaba faqat, inshallah. Naam, ukhti Asma, madha tashtaghilina anti? Biziraa, inshallah. Am binini? Biziraa, ndio. Naam, ukhti Pavu, madha tashtaghilina anti? Wewe unajishughulisha na nini? Naam, naam, biziraa. Naam, haqiqatan wa ana arifu mazra'atak. Inshallah. Ukhti Mkasi, anti madha tashtaghilin? Naam, bilqiraati alquran au bitijara, biashara pengine nini, sawa hapo eh? Tayib, kwa tunaondoka hapo. Kullukum taha, taha fi tariq. Aha, ipo filu inaitwa taha. Taha jamani, yamepotea, walla, mara nyingi katika njia. Taha, na ukiitaka mudhari yake taha yatihu, anapotea. Yatihu, yadhillu, yatihu, anapotea. Amri yake kama unavyoiona, yabiu, anauza, biu, uza, maana yake amri yake tih, potea. Tufahamiana hapo eh? Ehe, hiyo ndo amri yake. Kwa hiyo ukisema taha, ukisema nimepotea, tihtu, tihtu fi tariq au tihtu min at-tariq, kama bi'tu nimeuza, tihtu min fi tariq, nimepotea njia, sijui la adri aina tawajjah, sijui naelekea wapi. Tayari hapo eh? Taha yatihu tihtu, hii ndo mali. Kama unatunga sentence mfano bi'tu nimeuza, tihtu nimepotea. Mafhumu? Ndo kule kwenye Qur'ani ipo aya yatihuna fil ardhi, ipo aya kama hiyo, sawa hapo eh? Wanapotea kwa maana wanatangatanga tu, hawajui wanaelekea wapi. Kullukum ghalabani nuas. Tunao filu ghalaba. Ghalaba ni kughilibiwa. Ghalabani Umenighilibu mimi annuasu, kusinzia. Yani kwa ufupi ndo usingizi umekuchukua ghafla ukawa unasinzia pasina matarajio, ndo ghalabani nuas, umenichukua usingizi. Maana ke akhadhani nuas au akhadhani naumu, usingizi ukanichukua pale pale pengine. Nuasu ni ile kusinzia tu, mara unashtuka, lakini naumu ni kulala hasa tayari hapo. Ghala, ndo maana Mungu asa la ta'khudhu sinatun, kwa lugha nyingine kusinzia, wala naumu wala kulala. Mungu asinzia wala halali, kwa maana hiyo. Kwa ghalabani, umenichukua mimi, ndo umenighilibu. Yani ghalaba kitu kukushinda ghafla tu kinakuteka hivi tayari hapo. Tayib, mfano unasema hivi bil ams au bil bariha, usiku wa jana, kuntu uraji'u durusi, ilikuwa napitia masomo yangu, lakin ghalabani nuas, usingizi ukanighilibu, fanimtu hunaka nikalala pale pale tayari hapo. Tayib, kullukum liyafatun. Liyafatu ni ugeni, unatokana na life. Liyafatu, mfano unasema leo nina ugeni mimi tayari, mai liyafa, na ugeni, pengine umepata wageni, pengine wa siku tatu nini, tayari hapo. Unaweza kusema kwa Kiarabu mai, nao mimi, mai liyafa, na ugeni tayari. Lan adhhaba alyawma, leo sitokuja. Liannani mai liyafa, kwa sana na ugeni. Liyafa tu ugeni wa watu pengine walokuja kutembelea, ndio unaitwa liyafa, unatokana na life. Mafhum? Tayib, kullukum bajjala azama. Bajjala maana yake tumeiweka azama, ametukuza tayari hapo, kwa maana azama, bajjala, bajjaltu Allah, bajjaltu aliman, tayari hapo. Bajjala azama, azama ameadhimisha, kwa maana ametukuza. Kwa hiyo ndo filu bajjala kwa lugha nyingine. Na tunatoa filu hizo zaidi ya mbili mbili kwa sababu gharluna ay hadafuna, lengo letu an natabahara wa natawassaa fi tahadduth al-lugha al-arabiyya fi ay makanin kunna, kwamba lengo letu ni tuweze kuogelea na kujitanua kuweza kuzungumza lugha ya Kiarabu katika sehemu yote tulipo, tena kwa upana zaidi. Na ndio maana kama kuna filu ambazo zinafanana kama hizo tunaziweka. Bajjala bimaana adhama, mafhum, ameadhimisha. Kwa hiyo hii ndo darasa yetu ya leo hii. Kwa hiyo kumbuka tu kwamba ibara ya kwanza ilikuwa inasema ashayu lildhuyuf, chai ni kwa ajili ya wageni. Kama mgeni lilaifi, kama ni mmoja, unajua mgeni huyo ni mmoja, utatumia mufradu lilaifi, chai ni ya nani? Mgeni. Wajadna laifa, tumepata mgeni. Lidhalika hadha huwa shayuhu, kwa hiyo hii ndo chai yake. Kwa hiyo husnu hadhin, bahati nzuri. Suu hadhin, bahati mbaya. Kadhalika ahatala almataru hunaka, je mvua imenyesha? Kama inanyesha ayahatilu, au anazala almataru, au atasaqata almataru. Mara nyingine pia imeanguka mvua, kwa maana ndio imenyesha. Mara nyingine hutumika hii asaqata almataru huna. Tayib, kadhalika talaba minni, kaniomba, kaniagizishia tayari kitu fulani pengine. Kadhalika ashtaghilu bisuyada, najishughulisha kwa maana nafanya kazi ya uvuvi na mfano wa kazi mbalimbali. Taha fi tariki, kwa maana lalla, kapotea kwenye njia. Taha yatihu, anapotea. Ti potea, tihtu. Kwa hayo hapa ukitunga mwenyewe tihtu nimepotea, tihita, tihiti, tihituma, tihitum, tihitunna, kwa mujibu wa dhamiri. Ghalabani anwas, usingizi umenichukua, kusinzia yani. Liyafa, ugeni. Kadhalika bajala bimaana adhama, kwa maana ametukuza. Ila huna insha Allah sanaqif wa insha Allah sanastamiru fi al-usbu' al-muqbil, na insha Allah tutaendelea wiki ujao, idha hayana Allah, Mungu akituweka hai. Akhiran ashkurukunna ghayata shukri lihusni istima'ikunna wa ta'awunikunna ma'i mundhu alifi dasi ila yai. Mwisho na kushukuruni sana tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho wa darasa. Lakini kadhalika nabuthu jazila shukri, lakini vile vile tunatoa shukurani za kina kabisa ila kulli mutabi wa mushahidi lihadhihi alqanati, kwa kila mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii, aina makana fil alam, popote alipo duniani. Wanatamanna lahu walakum jamia rizqan wasi'a wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa hirzan min kulli su. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa'i fil usbu'i al muqbil insha Allah.